Inaduara na kila mtu, iliduara na sisi kitambo, na saa hii tuduarwi, inaduarwa wengine. So tafadhali, tafadhali, oh, Sifuna, wewe ni mtoto wetu na tunakupenda zaidi. Ulikuwa unaangalia vitu za party, lakini haukuangalia za party zaidi, za undani haukuangalia. Za ndani zetu ni Ruto two term. Na za undani zako ni Ruto one term. Hiyo peke yake tu imeleta shida kati ya Sifuna na ODM. Hakuna story nyingine. Sasa Sifuna, pole. Bwana ndugu yangu, serikali ni mzuri. Bwana, serikali ni mzuri. Na kama unataka kuja serikali ni mzuri, ingia kwa serikali leo na utoke kesho. Ama mjue muulize watu wa Mount Kenya kwa nini wanakufia kwa hii kitu. Hao ndio wanajua. Mimi sikuwa najua utamu wa serikali, lakini kidogo nimeingia hapa, milioni inaniua. Kila mara milioni, kila mara milioni. Ai, alitana mimi mwatu nao. Ati nitoke kwa serikali. Kwa mimi ni mjinga. Wamekula miaka mingi. Ati wengine wakiingia serikali ni mbaya. Hapana. Hapana. Uhuru miaka 10. Hakuna hiyo sasa, hakuna ukabila hiyo. Hii hakuna ukabila. Kibaki 10, hakuna ukabila. Hakuna mtu mjinga hii Kenya bwana. Kwendeni huko bwana. Ati Ruto ameenda moja. Ati Ruto one term. Mbavu nyinyi. Why Ruto one term? Kwa nini? Kwa nini? Nini inafanyika saa hii yenye ilikuwa inafanyika kitambo? Ni nini? Kifo ilianza kitambo. Ni Adamu. Aidanganya hivi. Kitambo. Sina tu kukua.
Amen.
Sina tu kukua. So mnatuambia hapa ati William Samoei Ruto anaua watu. Hapana. Kifo ni kitu imeandikwa, lazima ukufe. Lazima. Bwana. Kwanza kama uko hapa duniani, ambia Mungu alifanya blunder. Uko hapa duniani. Uko hapa lazima uteseke. Na utakufa.
Lazima.
Kifo sasa hujui kitakuua. Kama utakufa kwa one leg ni sawa, bado ni kifo. So msitupime hapa ati Ruto, serikali ya Ruto ni mbaya. Kwendeni huko. Kila kitu imepanda. Ni vijana siku hizi hawataki kazi. Hawataki kazi hawa.
Wapi?
Kazi iko.
Wapi?
Tafuta simu. Ingia kwa nyumba.
Pesa ya kutafuta usimu
Tafuta wifi. Ingia TikTok. Sema tap tap, tuma gift. Hiyo ni kazi. Tap tap, tuma gift. Bado hiyo ni kazi. Ati Ruto kila mara. Bwana. Bwana. Ndugu yangu. Bwana, serikali ni mzuri. Serikali ni mzuri. Hata hawa tu wanaona uchungu juu wengine wameingia hao wayuko na wanapigania. Si ati wayuko, wako kwa serikali wote wanapigania tu hapa. Hapa tutapigania. Wajaluo tu huko hatutoki raundi. Serikali gani? Bwana, hakuna serikali mzuri na hakuna serikali mbaya. Kwa serikali ya Moi watu walilia, Moi ni mbaya, Moi akafanya hadi akakufa. Kibaki watu walilia hata kifo ilikuwa. Kwani wakati wa Kibaki kifo haikukuwa? Si ilikuwa? Si watu walikuwa wanakufa?
Lakini kuua.
Kibaki akakufa hata yeye.
Ruto anatuua bwana.
Tumeingia kwa William Samoei Ruto. Kwani
Anaua.
kwa serikali ya William Samoei mnataka kuniambia ati watu wasikufe? Hapana. Ati mpaka ajali ati ni Ruto. Hadi ukishindwa kupea bibi yako mimba kwa nyumba.
Makosa.
Hapana. Hapana, tutam.
One time.
Bwana nitakupiga mimi. Ni tutamu.
One time.
Bwana kuna mtu mjinga Kenya. Na lazima hapa duniani ni wewe uangalie venye utaishi hapa duniani, ni wewe angalie maisha yako. Wewe angalie maisha yako. Ukiamua wewe kwa maisha yako hapa duniani utateseka hadi ukufe, teseka. Na ukiona usipimwe akili, usipewe 200, hata uangalie maisha yako in future yako. Si 200, 200 sio future. 200 ni uende kuteli ukule iishe. Ati bado mnatumia na wanasiasa. Ambia mwanasiasa umeniita, nipe 1 million. So William Samoei Ruto, President William Samoei Ruto, my boss, please, please, please Ruto. Kazi ni mingi kwa serikali. Ni mingi. Hawa vijana wamesoma. Na kuna tena hizi ndogo ndogo tu. Pewa. Hakuna mwenye ataenda maandamano. Rudi chini.
Ongea.
Penye ulitoka.
Hapo sawa. Mwambie Oburu.
Rudi chini. Hawa kubwa wameshika Ruto hivi.
Yeye ndo mama Oburu anafaa kuongea.
Lakini kuna tenders ndogo ndogo. Anakuweka lami kwa barabara. Pia vijana. Hakuna mtu anaenda maandamano. Lakini iweze fikia mtu mwenye ako chini. Ukipeana ni gavana anapea bibi yake. Lakini mtu babake amemfundisha. Ameuza mpaka shamba. Lakini hana kazi. Kwa nini hana? Gavana amekataa. Anapea mtoto wake. So William Samoei Ruto, fikia raia mwenye ako chini.
Yeah.
Hakuna mimi nakupinga.
Mwambie
Tutam.
10 bila breki iko.
Bora kazi. Kijana kwa busy. Ama ongeze kazi mtaani.
Leta yote.
Ongeze pesa.
Mwambie tupee kazi
Maneno ya tuta hapa.
Hakuna mwenye bwana, hakuna mtu anagombana Kenya. Lakini wamesema Ruto one term. Ndiye aende.
aende.
Ulete nani? Nenda tufanyie nini?
Wengine anataka kuleta baba yake hapa,
Na kuna hata kwani yeye ni mzuri kuliko nani?
baba yake.
So William Samoei Ruto, oh, ni kazi tu, ni tenda. Tenda hizi tenda ndogo ndogo. Pia vijana.
Mosi niwapee kazi. Tuta.
Hata chukue watu, hata ya choo pale town. Ukipea mtu hata itamsaidia.
Eh.
Lakini unaona mtu amesoma, amesoma, amesoma. Tena huyu mwenye amesoma mwenzake ndiye anachukua. Huyu mwenye ako chini nani atampea kazi? Hakuna. Ni wewe angalie maisha yako. Angalia maisha yako. Ni usikubali mtu akupimie maisha yako.
Ambia Ruto tuta.
Akitoka anaenda kula Blue Band. Wewe ukitoka hapo unakuja kulala njaa. Na umelala kwa jua. Anakutumia. Yaani upigo mosi. Wewe na kilindo pugum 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 unanipiga. Na mimi nitakusaidia kesho. Yeye ako Karen. Kwa boma yake amefence. Ameweka mpaka stima. Ukiguza pap unakufa.
Hadi kwa Oburu.
Mwambie
Na mimi na wewe tunaishi na wewe Soweto.
Kwa wote hadi Oburu.
Chumbi yake ikiisha yangu imeisha. Na kuoa. Mmoja leo aombi chumbi.
Naomba.
Tusikubali kutumika. Usikubali kutumika. Mwambie huyo unataka niende maandamano eh. Na nikishaenda yangu ni gani? Mlienda maandamano, watu walipata kazi. Nyinyi mlipata, ubafu nyinyi. Si ni Gen Z, si ni Gen Z. Endeni, wengine faidike. Utaenda ukweki mbele mbele. Kuna bosi amekaa tu mahali. Wacha wajinga waende maandamano. Utaenda uende maandamano. Ende anaitwa. Pap kuja. Hata kuambia ni sisi tu akili yetu ikue juu. Niangalie maisha yako.
yako.
Mimi moja maisha yangu imenishinda. Sasa wewe ukiangalia maisha, for example wewe umelala njaa. Na umelala njaa, bado maisha ya mtu inakusumbua, umewacha yako. Tuchanuke akili. Na wewe mwenye una tusaidiane. Mimi kama niko nayo, nisaidie mwenye hana.
Ndio.
Amen.
Na tutaendelea mbele.
Hapo uko sawa.
Na hakuna mwenye ako juu. Hakuna mwenye ako juu anatakanga kurudi chini. Maybe mwenye ako chini anatamani aende wapi? Juu. Leo tumia akili yako.
Haleluya.
Leo tumia akili yako. Unapata pasta na hizi Karen na kanisa yake kubwa iko Soweto. Why? Na laini kubwa ya sadaka. Wewe na akili ndogo, umefanya kazi Meru, umechoka mbaya. Toa fungu la 10. Wewe na akili ndogo, tading pap pum umeweka. Asante sana, toa fungu la 10. Tading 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 tading. Chupu unaweka. Wewe enda Karen, hatuwezi tembea miguu hivi. Wewe ni nani? Onyango pap send. Unafanya nini hapa?
Uko na ukweli.
Wacha tufanye hivi. Tuweke sisi wote tukue kitu kimoja. Bora tu wenye wako na pesa. Saidie mwenye ana. Na mwenye ana, asaidie mwenye ana hiyo mwenye ana zaidi. So kunyenyekevu tu majamaa. Tusikubali kutumika. Hata kama unaenda maandamano, usitoke tu unaenda maandamano, enda maandamano na akili. Ati mimi ni Gen Z, tunaenda maandamano. Usitoke unaenda maandamano, enda maandamano na akili. Kuna boss ako juu. Wewe ni mfanyikazi. Utaenda upigwe risasi, wewe upigwe risasi. Yeye haendi. Pigwe risasi. Kwanza wewe ni mwana ghetto. Hakuna siku utapata mtu wa Karen amekufa kwa maandamano. Uwezi. Mwenye amekufa kwa maandamano ni wa Huruma, Mathare, Kibera, Dagoretti, Soweto. Utakuja hapa tuweke tuchange pesa. Uzikwe tu dance. Tusike mpaka mademu. Na maisha wewe na dunia
Ni kweli.
Juu ya mia ngapi? 200.
Mbili.
Unaenda maandamano juu ya ndio nini fanyike? Jaluo. Wajaluo. Mkienda maandamano Raila Amolo Odinga afufuke. Tutafanya nini? Tutaenda. Kama tunaenda maandamano Raila afufuke, hata mimi nitaenda. Ama president mnakuja atakuwa robot. Yeye ongei. Yeye hawezi kula kitu. Yeye ongei. Yeye ni kompyuta. Yeye anafanya hivi kazi kompyuta. Mwenye kontroliwa na kila kitu. Lakini president mwenye anaongea hivi mwenye anaongea. Tu, asanteni sana.